Hiki kidogo kuna leseni 22 ambazo zilitolewa na serikali mwaka 2012 na zilianzishwa maombi toka mwaka 2011, 2012 zikatolewa, lakini hawakuweza kuchimba kwa sababu wananchi wenyewe huu mradi waliuona ni adui wa mazingira mkubwa. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uchimbaji wa madini pote duniani usiposimamiwa vizuri una athari kubwa sana kwa mazingira, na watu wa hapa Magamba waliona hiyo athari na wakaiambia serikali umuhimu wa kutokuchimba madini hayo. Tulivyozungumza nao tarehe 30 mwezi wa 8, tarehe 4 mwezi wa 9, sisi Wizara ya Madini tuliwaandikia watu wote wenye leseni kusitisha shughuli zote za uchimbaji. Na bahati mbaya kulikuwa na watu wengine walikuwa wanachimba pale siku ya mkutano ule, na wao tuliwaambia wasichimbe, wakiwemo TANROADS, wakiwemo watu binafsi ambao nao walikuwa wanachimba, kwa sababu boxite hii ilikuwa inahitajika kwenye viwanda mbalimbali vya simenti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe, Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais mmetuelekeza kuwasikiliza kile wanachotaka wananchi. Kama inahitajika elimu, tuwape elimu kuliko kuwaburuza, na hicho ndicho tulichofanya. Naomba nitoe taarifa mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba shughuli zote kwenye kilima cha Magamba zote zimesimama toka kipindi kile, na nirudie tu kuomba wananchi wa Magamba muendelee kuiamini serikali. Serikali hii ipo kwa ajili yenu. Ninyi ndio mliopanga mstari kuichagua serikali. Kwa vyovyote vile serikali lazima ifanye kazi yenu.
Serikali tumefanya maamuzi, tunasitisha kila kitu hapo juu. Narudia tena, na kama kulikuwa na mtu anashughulika shughulika huko anisikie. Serikali imefanya maamuzi baada ya maoni ya wananchi wa eneo hili kwamba madini hiyo sasa isichimbwe, imeleta kero, lakini pia hata masuala ya kiafya na mambo mengine. Serikali imewasikia, tunasitisha pasiwe na jambo lolote hapo linaloendelea kuendelea. Natambua hapo kuna leseni 22 alizozitamka Mheshimiwa Waziri. Leseni hizi za mchimbaji mkubwa na wachimbaji wadogo na wengine mpo, tunasitisha msifanye kitu chochote. Lakini pia hapo taasisi yetu inayojenga barabara zetu nayo ilikuwa inachukua pale pale kuna madini, na wao waache kuja kuchukua hapa, watafute eneo jingine. Hiyo ndio kauli muhimu mlikuwa mnatamani muisikie, si ndio eh? Si ndio eh? Na Mheshimiwa Waziri, unajua kwenye shughuli kama hizi wanaotamani tamani wanakuwa wengi, hata viongozi wa serikali. Sasa viongozi wa serikali, kwa kauli ya kusitisha, kazi yenu ni kulinda eneo hilo, mtu yeyote asiingie hapo. Kama kuna mtumishi wa serikali alikuwa anachimba, kama kuna mwakilishi alikuwa anachimba, kama kuna yeyote alikuwa anatamani kuchimba, acheni.